Unaenda kufunguliwa leo kwenye makufuli walikokufunga, unaenda kufunguliwa, unaenda kutolewa huko. Haijalishi umeteseka miaka mingapi. Nitapoenda kulifungua ili kufuli kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, na kwa ile mamlaka Bwana aliyoiweka kwenye mabega yangu, na Roho wa Bwana yu juu yangu. Biblia inasema kile kitabu cha Luka ile 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri habari njema watu mbalimbali, lakini amenipa mamlaka ya kuwatangazia wafungwa kufunguliwa tena. Yaani wewe mfungwa upo kwenye hii dunia, yawezekana ni mtu upo tu, sio mfungwa, upo gerezani, lakini upo huko duniani, uko huru, lakini mambo yako yanakataa kwenda, mambo yako yanagoma kwenda, unachofanya kinakataa, chochote unachokifanya kinagoma, kwa sababu wewe ni mfungwa, lakini unaonekana uko huru, lakini umefungwa. Maisha yako yamefungwa, ndoa yako imefungwa, huna amani, hauna tabasamu, hauna kicheko. Wewe ni wakulia tu kila siku, ukicheka siku moja unalia siku 10. Wewe naongea na wewe mtu ambaye ukicheka siku moja siku mbili unalia siku 15 au 10. Sasa wewe ni mfungwa, wewe ni upo kwenye mateso, upo kwenye vifungo. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri habari njema watakatifu au watu wa Mungu, ambaye mtu wa Mungu ni wewe unayekunywa pombe, unaelewa, unayeteseka, wenye mateso. Wengine wapo kanisani wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, lakini bado wana vifungo. Lakini leo mimi ni Prophet Nyundo, naitwa Fire by Fire Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Nimekuja mbele zako, Mungu amenipa ufunuo huu ninapoenda kufungua kufuli hili. Kufuli hili limefungwa kama unavyoliona hapa, limefungwa ili kufuli, limefungwa ili kufuli. Ninapoenda kulifungua ili kufuli, ndipo maisha yako yanaenda kufunguliwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 18:18, nimekupa mamlaka, utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, utakalolifunga duniani na mbinguni limefunguliwa. Maisha yako yamefungwa muda mrefu, alikuwa hajapatikana mtu wa kuyafungua maisha yako. Upo kwenye shida, unalima upati, unafuga mifugo inakufa tu, iwe ni Wasukuma, iwe ni wanani, iwe mnalima tu watu wa Mbeya, mnalima mipunga, mipunga inakukatalia. Watu wanalima mahindi Songea, sehemu mbalimbali, lakini mahindi yenyewe yanakataa. Sasa nataka nikwambie, iwe unafanya biashara, biashara zinakataa, lakini Biblia inasema kwamba ametutuma sisi watumishi wa Mungu. Mwingine anaweza akasema lile neno lilikuwa linamaanisha Yesu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria habari njema. Sio juu ya Yesu, mimi ndio mtoto wa Yesu, mimi ndiye mwana wa Mungu. Manake kama ni mwana wa Mungu, manake kama Yesu ndiye aliambiwa neno, mimi ndio mtoto wake. Biblia inasema nitawafanya kuwa wana, manake ile mimi ndio nimemiliki sehemu ya Baba. Ni sawa sana vile waganga na wachawi wanapokufa wanaachia mikoba watu, na Baba wa mbinguni Yesu Kristo akati anaondoka aliniachia mimi hiyo mikoba, aliniachia hiyo mamlaka mimi. Sasa ninasema hivi, wewe uliyefungwa mahali popote, nitapoenda kulifungua ili kufuli, na kwa mamlaka ya jina la Yesu mahali popote utafunguliwa. Hapo ulipo, hili kufuli limefungwa, hili kufuli limefungwa, limefungwa kabisa hili kufuli. Lakini nitapoenda kufungua, maisha yako yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Amini haya maombi na utamwona Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninaenda kulifungua kufuli hili. Kuna mwingine amefungwa ndoa kama lilivyofungwa kufuli hili, mwingine amefungwa uchumi kama lilivyofungwa kufuli hili, mwingine amefungwa akili, ubongo wa nyuma, ubongo wa mbele, ubongo wa kati, amefungwa kama kufuli ilivyofungwa. Mwingine amefungwa biashara, mwingine amefungwa uchumi, mwingine amefungwa kuto kuoa kabisa, mwingine amefungwa kuto kuolewa kabisa, mwingine amefungwa hakubaliki kwa watu kabisa, mwingine amekosa kibali kabisa. Baba, yoyote kwenye engo yoyote alikofungwa, Baba, ninaenda kumfungua kwa mamlaka ya jina Yesu. Nawe umenipa mamlaka, naenda kufungua kufuli hili, naenda kufungua kufuli hili kwa jina la Yesu, naenda kufungua kufuli hili kwa jina la Yesu, ninaenda kufungua kufuli hili kwa jina la Yesu. Tangu sasa umefunguliwa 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 kwa jina la Yesu. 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 Kama kufuli ilivyofunguliwa, Na maisha yako yakafunguliwa hapo ulipo, kama kufuli ilivyofunguliwa, ndoa yako ikafunguliwa hapo ulipo, chochote kinachokuhusu kikafunguliwe kwa mamlaka ya jina Yesu. My name is Fire by Fire Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Baba amenituma kuwafungua waliofungwa. Waliofungwa wamefunguliwa sasa, waliofungwa wamefunguliwa sasa, waliofungwa wamefunguliwa sasa. Iwe mmefungwa matumbo, hakuna kuzaa, mkafunguliwe, mkazae mapacha mapacha, mkazae watoto wazuri kwa jina la Yesu. Na achilia upako wa kinabii, na achilia upako wa kinabii. Mimi ni Prophet Nyundo, nabii wa Bwana, Fire by Fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. God bless you. I love you so much. Umefunguliwa na kuwa huru. Namba zangu za simu, call me 0756 56 8003, 0756 56 8003. Call me Fire by Fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. God bless you.